Ningependa kuwakaribisha katika maonyesho haya ya Sabasaba. Sisi kama Equity Bank, miongoni mwa taasisi za kifedha Afrika Mashariki lakini na Tanzania pia, tunashiriki katika mambo mbalimbali kwenye maonyesho haya. Cha kwanza kutoa huduma za kibenki kama tunavyotoa kwenye matawi yetu, lakini pia kuna huduma nyingine za ziada za ushauri wa kibiashara na mengineyo yanayohusiana na huduma za kifedha. Sasa tukianza na huduma za kibenki, tuna akaunti mbalimbali ambazo tunakaribisha Watanzania wanaotembelea jengo hili na wasiokuwa Watanzania wanaweza wakatembelea banda letu wakaweza kufunguliwa akaunti bure kabisa kwa mahitaji ambayo ni ya msingi kwa ajili ya kufungua akaunti. Na tuna akaunti mbalimbali ambazo wakifika watapata maelekezo aina ya akaunti ambazo tunazo. Kuna akaunti za uwekezaji, kuna akaunti za kuwezesha mzunguko wa pesa kibiashara, kuna akaunti za kuhifadhi kwa ajili ya kuhudumia watoto au mahitaji maalum baadaye. Kama una watoto unasomesha, unahitaji kuhifadhi kwa ajili ya kulimbikiza kwa ajili ya malipo ya ada na matumizi mbalimbali, mtapata maelekezo ukifika hapo. Lakini pia kama Equity Bank, malengo yetu makuu ni tunasema ni kuwezesha uchumi, kurahisisha maisha na kukuza maisha ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo katika kufanya hayo tunagusa sekta mbalimbali zile ambazo haswa zinagusa uchumi, ikiwemo kilimo ambao ndio sekta kuu tunaiangalia, biashara, biashara ndogo ndogo na biashara za kati, biashara kubwa, zote tunazihudumia. Sasa katika mabanda haya tuna kitengo maalum pia kipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kifedha, financial inclusion, financial education. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wote na wananchi wote wanaotembelea mabanda haya wana nafasi ya kupita katika banda letu la Equity Bank na wakapata darasa maalum la uongozi wa kifedha. Na uongozi wa kifedha tunazungumzia wafanyabiashara, lakini hata wakulima pia, kwa sababu fedha ndio kiwezeshi kikubwa cha kufanya mambo mengi. Kwa hiyo kama unataka kulima, mwisho wa siku unahitaji pesa kwa ajili ya kuhudumia kilimo, lakini pia na kama sehemu ya mapato ya biashara yako. Kwa hiyo tuna darasa maalum ambayo wanaotembelea banda hili wanaweza wakapita wakakaa darasani. Ni mfanyabiashara mdogo, kuna somo litapatikana, unapewa elimu kuhusu utunzaji wa fedha. Ni mkulima, utapata somo kuhusiana na masuala ya kifedha na thamani, mnyororo mzima wa thamani katika biashara. Katika kilimo, yule anayelima ana somo lake atapewa. Yule ambaye ananunua mazao ya kilimo na kufanya biashara atapata somo. Yule anaye anauza pembejeo atapata somo na huduma ambazo zinaweza zikamsaidia kupitia Equity Bank. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini pia kwa sababu dunia sasa hivi inaenda kwenye teknolojia zaidi, na hii ni lazima kwa sababu ili kurahisisha kupata huduma na pia kupunguza gharama za kupata huduma na uzalishaji. Kwa hiyo pia tunaunganisha wateja wetu kwenye mitandao ya kidijitali kwa ajili ya kurahisisha kupata huduma za kifedha. Kwa hiyo ukitembelea katika banda letu utakutana pia na wataalamu. Kama una akaunti tayari, basi ukuwa umeunganishwa utaunganishwa, lakini pia hata kama umeunganishwa kuna elimu zaidi ya jinsi ya kutumia teknolojia katika kupata huduma za kifedha. Pia ukipita katika banda letu utapata hiyo elimu ili uweze kujua jinsi gani unaweza kutumia zaidi vifaa ulivyonavyo kama simu kikakusaidia ikawa ni kama ni benki yako. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Equity Bank ni benki ya ni regional, tuseme ni benki ya kikanda. Equity Bank iko katika nchi 6, na katika hizi nchi kila nchi unayokwenda unaweza kuhudumiwa kama upo kwenye nchi yako. Kwa hiyo kama unakwenda Kongo utahudumiwa kama vile upo Tanzania. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara kikanda, hiyo ni sehemu mojawapo ambayo Equity inawawezesha kwamba huduma utaipata popote ulipo. Kuna pesa zako umeweka kwenye tawi letu Temeke, umekwenda Uganda unahitaji pesa, utaenda kwenye tawi la Equity utachukua pesa, utafanya biashara. Au uhitaji pesa cash, unahitaji kuhamisha kwenda kwingine, kama hupo kwenye huduma ya kimtandao kwenye Equity Mobile, labda kuweza kutuma kwa kutumia simu yako, unaenda kwenye branch yote, unajaza fomu ya kuhamisha pesa, inahama inaenda inatumwa kule unakohitaji kwenda. Na kadhalika. Hata hiyo elimu ya kibiashara, kama kuna fursa mbalimbali za kibiashara, ukipita Equity unaweza kupewa, kuuliza na kupewa maelekezo kwamba katika fursa hizi kulingana na mtandao tulionao kuna maeneo haya na haya unaweza ukapata namna ya uwekezaji na kurahisishiwa biashara. Lakini kwa upande wa mikopo pia tuna mikopo ya aina mbalimbali.
Tuna mikopo ambayo ni pesa taslimu, unataka kuagiza mzigo huna pesa. Tuna aina mbalimbali za mikopo ambayo unaweza ukawezeshwa ukaweza kuagiza mzigo, utakapoletewa mzigo wako ukauza ukapata pesa ukarudishia pesa yako. Kwa hiyo hiyo ndio miongoni mwa huduma ambazo ukiingia kwenye banda letu utapata taarifa. Lakini pia kuna mikopo ambayo sio ya pesa taslimu, inawezesha biashara, tunasema trade finance. Tutakupa bank guarantee, tutakupa letter of credit. Unataka una mkataba, una kandarasi ya kufanya kazi, pengine una jengo, unafanya real estate, unahitaji kujenga, umepewa mkataba, una pesa, unahitaji kuchukua pesa kwa mwajiri wako, tunaweza tukakupa bank guarantee, tuka guarantee kwamba huyu bwana ukimpa advance, ukimpa malipo ya awali atafanya kazi yako na itakamilika. Asipokulipa, asipokamilisha, sisi tutakurudishia pesa zako. Kwa hiyo tunasema ni bank guarantee, advance payment guarantee. Unataka kuingia kwenye kandarasi, tutakupa bid guarantee, utaweza kufanya. Lakini pia kama unataka kununua kutoka nje ya nchi, unanunua kwa mtu ambaye wewe huna uhakika 100% kwamba ukimpa pesa yako atakutumia mzigo wako, lakini pia na yeye hana uhakika kama akikutumia mzigo ukifika utampa pesa yake. Tunaweza tukakupa letter of credit kwamba tukakuwezesha, tukawaunganisha nyinyi wawili kwamba yule akaachia mzigo wake, ukifika ukapokea mzigo wako ukasema uko sawa, akalipwa pesa yake. Kwa hiyo pia hiyo ni namna ambayo tunawezesha wafanyabiashara wa kikanda na Afrika na duniani kwa ujumla, kama unahitaji kufanya biashara katika ngazi hiyo.